Rais William Ruto sasa anamtaka kinara wa upinzani Raila Odinga kueleza ni kwa nini hataki mazungumzo kati ya serikali na idara ya mahakama kutendeka. Rais ambaye alizuru eneo la Molem Endebess, kaunti ya Trans Nzoia, amekashifu vikali Odinga na viongozi wenza wa upinzani kwa kupinga kuandaliwa kwa mazungumzo kati yake na Jaji Mkuu Martha Koome kutafuta suluhu kwa ufisadi ndani ya idara ya mahakama. Rais sasa anamtaja Odinga kama mmoja wa wafadhili wa watu wanaopinga miradi ya serikali.
Mheshimiwa Rais.
Mwito wa Jaji Mkuu nchini Martha Koome kwa Rais William Ruto kuandaa kikao na idara ya mahakama kuangazia malalamishi aliyonayo dhidi ya idara hiyo unazidi kuibua malumbano makali kati ya serikali na upinzani. Baada ya vinara wa Azimio Raila Odinga na Kalonzo Musyoka kupinga vikali kuandaliwa kwa mazungumzo hayo, Rais William Ruto hii leo amemkashifu vikali Odinga, semi huo akimtaja kama mbinafsi.
Mimi nimekubali kwa heshima, nitaketi chini na viongozi wa mahakama, nitaketi chini na viongozi wa bunge, tutatue hii matatizo ndio maendeleo ya Kenya iende mbele. Tunaelewana? Sasa tena mimi nasikia mtu ya kitendawili amesema ati tusiongee. Sasa mimi nashangaa hii dunia. Ai. Si mimi niliongea na yeye juzi wakati alikuwa analalamika ati mambo ya sijui nini. Si niliongea na yeye? Mbona hataki mimi niongee na wengine? Kwani Kenya ni yake peke yake?
Akiwa katika ziara ya maendeleo eneo la Molem Endebess, kaunti ya Trans Nzoia, Rais amemtaka Odinga kueleza kinaganaga sababu ya kupinga mazungumzo hayo. Anamtaja Odinga kama mmoja wa viongozi wanaofadhili watu na makundi kupinga uongozi wake na miradi ya serikali.
Wameenda kutafuta viongozi wengine ndio wawe watetezi wao. So these people, those who are opposed to any conversation amongst Kenyan institutions so that we can sort out the challenges that face development in our country, are the ones that have been recruited by the cartels, by the crooks, by the saboteurs, so that they can continue to benefit to the disadvantage of the people of Kenya. And we want to tell them, shame on them.
Rais ameweka bayana zoezi la kupokea maoni ya Wakenya kuhusu mpango wa nyumba za bei nafuu na afya kwa wote litaendelea licha ya vikwazo vya mahakama.
Nyinyi mlipiga kura kwa manifesto. Hawa wabunge tumepitisha sheria kule bunge. Hawa watu wanatuuliza nini? Si wakubali tuendeshe hii maneno? Ati watu wawili watatu wanaenda kotini wanafanya ukarabati, ati kwa sababu wameiba pesa, wanaenda wanalipa wakili, wanaenda wanahongana kotini, ati hii program isimame. Ah, ndio nimekasirika na hiyo watu, nimewambia hiyo mchezo muache. Hiyo mchezo wawache.
Hadi sasa Rais na Jaji Mkuu Martha Koome hawajaandaa mazungumzo hayo na haijulikani yataandaliwa lini. Ruto anasema liwe liwalo, ataendelea na miradi yake na ataangamiza ufisadi nchini. Henry Tenda Nyula, Look Up TV. Wa ODM.